Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza mara moja.
Karibuni sana katika tafakari ya Dominika ya 33 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Mithali sura ya 31 aya ya 10 hadi 13, aya ya 18 hadi 20 na aya ya 30 hadi 31. Somo la pili la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi 30. Mada kuu ya leo ni kuwajibika wakati wote. Masomo ya leo yanatukumbusha kuwa tunapaswa kuwajibika, kwani tukifanya kazi kwa bidii kadiri ya vipawa na nguvu alizotujalia Mwenyezi Mungu. Tuepuke na uvivu, kwani ni nyuma ya yule mwovu aitwaye Shetani. Aliye nacho ataongezewa kutokana na jitihada zake. Katika somo la kwanza tunasikia habari ya mke mwema. Mwandishi anatuambia kwamba sifa zake hazitokane na uzuri wa sura, urembo na mavazi, bali mke mwema ni utukufu wa mumewe, kwani ana heshima, ni mwaminifu, huchapa kazi na huepukana na makundi ya uvivu na umbea. Ana upendo kwa mumewe, watoto, majirani na watu wote. The Bible says, he who finds a wife finds happiness, receiving a mark of favor from the Lord. Wisdom chapter 18, reading from verse 22. Kumbuka, mke mwema au mume mwema hakai kwenye vikoba au kwenye baa siku kucha. Soma Familiaris Consortio. Maana yake saidianeni katika raha na taabu. Kuna wimbo tunaimba wanasema, mke mwema atakuwa kama mzabibu. Yaani sifa za mke mwema zaidi, lazima awe mtu ambaye kwa maisha yake anatafuta sifa na utukufu wa Mungu. Mtu anayelenga maslahi ya watu wote. Mtu anayewajali maskini, wanyonge, wanaoteseka, wajane na mayatima na mahitaji na wahitaji wote, kwani hawa nao tunaunda familia moja ya Mungu. Wapendwa, katika Injili tunasikia mfano wa mwajiri na watumishi watatu. Mwajiri ana upendo kwa watu wote, anamwamini, kwa hiyo anaamua kuwawezesha. Amepewa kipaji kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa jirani. Je, kipaji na talanta yako unaitumiaje? Au umeificha? Tajiri anayeongelewa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya maisha yake ya hapa duniani ametukabidhi utajiri, yani talanta. Tuzitumie kwa faida yetu na ya wenzetu hadi ujio wa pili wa Kristo. Watumishi husika ni wa Kristo. Talanta tunaoziongelea hapa ni Injili, yani neno la Mungu, Sakramenti, yani ubatizo, Ekaristi, upatanisho, faraja, vipaji vya Roho Mtakatifu, yani faraja, amani, upendo na kadhalika. Wapendwa, tutumie talanta zetu vizuri kwa kuwajibika, ili ajapo tuweze kutoa hesabu iliyo safi na sahihi. Immanuel Kant says, "Talents are abilities that can help others."